Wakati wa Magufuli mimi ndo kiongozi wa kwanza wa kitaifa wa kisiasa wa chama cha upinzani kuwekwa jela. Kama ni kipimo Magufuli alikichukua kwangu kwamba hebu mwekeni yule mahakamani, ufikishwi dhamana, unanyimwa, mawakili wako wanasumbuliwa jela, ninateseka, napangiwa mpaka nguo za kuvaa, hiyo usivae, hiyo vua, napangiwa watu wa kunitembelea. Bariadi, mkoa wa Simiyu, siku 16 niko jela, sababu hakuna. Baada ya hapo ndo akaanza kuona kumbe inawezekana hawa watu kuwaweka ndani, kumbe inawezekana hawa watu kuwasumbua mawakili wao, kumbe inawezekana hawa watu hata kuwapangia utaratibu wa maisha wakiwa jela. Wa kwanza natoka, wananiuliza ehe, we Mpemba bado una kiherehere cha upinzani? Nikawaambia mimi sio kiherehere, nikiwa na akili timamu, nikiwa najitambua, niliamini katika kujenga taasisi imara ya kukabiliana na Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo sio kwamba mnaniambia hapa nilipo, hapana. Damu yangu, dhamira yangu, ndoto yangu, nia yangu ya kukabiliana na Chama cha Mapinduzi iko pale pale. Tukaachana pale na Chama cha Mapinduzi, tukaendelea kuijenga, na wote mnajua magumu tuliyopitia, mimi na wenzangu mnayajua. Tukaijenga taasisi ikafika mahala ikawa kimbilio la kila Mtanzania. Tukaijenga taasisi iliyofika mahala CCM wanaogopa hata kuvaa sare zao mitaani. Tuliijenga taasisi ambayo tukifika mitaani, mtilia anakuambia mwalimu, kaa mwanangu ule. Petrol station anakuambia mwalimu, ongeza lita 10. Ukienda kununua soda anakuambia ongeza na ya pili. Ukienda kununua sukari anakuambia ongeza na mkate. Taasisi iliyopokelewa, iliyoaminiwa, iliyotunzwa na Watanzania wa kila namna wakiamini hii ndiyo taasisi kimbilio la maisha yao.